Chache baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuitaka Halmashauri ya Manispaa Ilala kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali katika shule ya Uhuru Mchanganyiko yenye watoto wenye changamoto kadhaa zikiwemo za ulemavu wa viungo, kutosikia na kuona, wadau mbalimbali wamejitokeza na kufunga umeme jua katika baadhi ya mabweni. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto akizungumza muda mfupi baada ya kukagua uwekaji wa sola katika mabweni ya shule hiyo, ameshukuru kampuni ya AG Energy ambayo imejitolea kufunga umeme jua katika mabweni yote ili kukabiliana na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara.
Lengo la kufanya tukio hili la kuja kukagua namna mitambo mlivyoiweka, lakini la pili sisi kama jiji kutoa cheti cha shukurani ni lile tamko ambalo alilitoa rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan alivyokuja katika shule ya Benjamin Mkapa, na alitupa sisi kama jiji maelekezo mawili. La kwanza, tutatue kero ya sola katika shule hii ya Uhuru Mchanganyiko, lakini la pili akatupa maelekezo tutatue changamoto ya ukumbi pamoja na maabara katika shule ya Benjamin Mkapa.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Cesaria Kiwango ameshukuru kupatikana kwa msaada huo, ambapo amesema changamoto ya kukatika kwa umeme imekuwa ikitokea mara kwa mara na kusababisha usumbufu kwa watoto wenye ulemavu.
Ni mwanga tu. Kuna wengine wanakuta na site, wengine hawaoni kabisa, lakini tunapokuwa na swala la umeme au mwanga ni jambo muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hii changamoto tulikuwa inatusumbua muda mrefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii changamoto sasa baada ya kufungiwa hiyo sola, tunamshukuru Mungu hii tatizo limekwisha.
Mwanga ni kitu cha muhimu hasa kwa binadamu wa kawaida. Sasa kwa watoto wenye changamoto mbalimbali inakuwa pia muhimu sana wapate mwanga kwa muda wowote wa usiku. Kwa hiyo nawashukuru sana kuona mmetupa nafasi hii ya kuja kusaidia na kuonyesha bidhaa tulizonazo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Let it go.